Tuna media nyingi kama mnavyoona wamejaa mbele yetu. Tunatambua uwepo wenu, na leo ni siku ya majambo mengi, lakini mmeamua kutuunga mkono. Mmejigawanya, wengine wameenda huku na nyie mmekuja kwetu huku. Tunawashukuru sana, hatutaweza kuwasahau. Ndugu volunteers ambao mpo hapa, mmeacha shughuli zenu, mambo yenu, lakini mmeamua kuja kuungana na sisi. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kama nilivyomwambia Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba makazi yake yawe ni makazi ya pepo ya Firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nanyi volunteers wote na waandishi wa habari na wanakamati na nyote mliohudhuria hapa, na kuombeni kwa Allah tabaraka wa taala kwa kazi hii kubwa ya dini mnayoifanya. Mwenyezi Mungu akupeni shahada wakati wa umauti, lakini pepo ya Firdaus iwe ndio makazi yenu. Sasa leo tarehe 15 kama bango letu linaonyesha hapa, tarehe 15 Machi 2025, tuko katika swala zima la kutoa shukurani. Kwa hiyo kubwa sana lililotukusanya leo hapa katika msikiti wetu huu wa Irshad Ashabil Kahfi kwenye taasisi yetu hii pendwa ni kutoa shukurani. Tunarudisha shukurani. Sasa angalia mwangu. Tunarudisha shukurani kwa wale wote ambao wamefanikisha zoezi letu la mashindano ya Qur'ani kuenda salama. Wa kwanza ni Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ndio mfanyaji wa yote, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Yeye ndio mfanyaji wa yote, atakalo linakuwa, asilolitaka haliwi. Shukurani za dhati kabisa zinaenda kwa Allah tabaraka wa taala, mfanyaji wa mambo yote. Tunawashukuru waandishi wa habari, mtapeleka salamu hizi kwa madrasa zote zilizoshiriki mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuna wilaya 5 na kwa mujibu wa takwimu mwaka huu madrasa za mkoa wa Dar es Salaam zimeshiriki mara, yani ile idadi imeongezeka mara 3 zaidi ya mwaka jana. Tunawashukuru walimu wote ambao wameshiriki. Sheikh Muhammad, kuna watoto huko watatusumbua. Madrasa zote zilizoshiriki mashindano haya ya 10 ya mkoa wa Dar es Salaam tunazishukuru sana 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 kwa kuona kwamba miongoni mwa taasisi zinazoandaa mashindano ya Qur'an ni taasisi ya Ashabul Kahfi, taasisi pendwa kwao. Wakaona kuna haja sisi walimu wa madrasa katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam tuungane na taasisi hii katika kushindana katika juzuu ambazo zilikuwa zimepangwa. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana sana kwa madrasa zote zilizoshiriki mashindano yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri, wasituchoke. Kama Allah atatupa uhai 2026, basi tuungane nao tena na mwitikio uwe mkubwa zaidi ya huu. Maimamu wa misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam tunawashukuru sana kwa kutupambania kutangaza jambo hili. Limetangazwa sana misikitini na ndio maana uitikio katika ukumbi wa JNICC ulikuwa hautoshi. Watu walijaa ndani mpaka walijaa wengine nje, kwa sababu maimamu walifanya kazi yao ya kulitangaza hili jambo misikitini. Kwa hiyo tunawashukuru sana maimamu wote katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini mashekhe wa wilaya kama mlivyoona clip, mashekhe wote wa wilaya ambazo wilaya 5 zinatengeneza mkoa wa Dar es Salaam walisimama kidete katika kulipambania hili. Wametoa clip, kila mshekhe wa wilaya ametoa clip akitoa pongezi kwa maandalizi ya mashindano haya ya 10, lakini akipiga debe kwamba kila wilaya walioko chini ya shekhe wake wa wilaya waweze kuhudhuria katika hayo mashindano. Tunatuma salamu na kutoa shukurani kwa mashekhe wote wa wilaya ambazo zinatengeneza mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na tupo nao Na tunaomba insha Allah kwa mwakani tuendelee kuungana mkono katika hili. Lakini shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alwalid, shekhe huyu naye kapambana vikubwa, yani anafaa pewe pongezi na shukurani za kipekee. Ni miongoni mwa watu ambao wametushika mkono kutudirect katika baadhi ya mambo mpaka kufika kwa mgeni rasmi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar katika kumwalika. Yeye ndio aliyotoa maelekezo na yeye ndio aliyoandika barua. Kwa hiyo ni mdau mkubwa na ni mlezi wa mashindano haya mkoa wa Dar es Salaam. Alipewa kijiti na Sheikh Alhadi Musa Salum, yeye ndio aliyoyazindua 2022 baada ya yeye kustaafu katika nafasi yake ya ushekhe wa mkoa, basi kijiti akampa Sheikh Walid. Kwa hiyo Sheikh Walid, tunakushukuru sana popote ulipo na salamu hizi zikufikie. Lakini pia tunawashukuru mwenyekiti wa JUAKITA Bi Mariam Mtambo, yeye ndio ambaye alisababisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria kwa wingi, kwa sababu alichukua dhima hii na dhamana hii katika kuhamasisha namna gani watu wanaweza wakahudhuria katika jambo hili. Wafadhili kama wanavyoapia katika bango letu hii, haya imeandikwa wadhamini. Sheikh Walid ametuambia tusitumie neno wadhamini, tutumie neno wafadhili, kwa sababu wadhamini ni neno dhamana, anakuwa yupo ndani ya chombo husika. Kwa hiyo tunatumia neno wafadhili. Albaraka CRDB, Albaraka Banking, hawa ni wadau wetu wakubwa tangu tunaanza mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, hawajatuacha. Kauga Kanzu ambaye amewavisha vijana waliokuwa wakishindana katika masala mazima ya juzuu 1, juzuu 30, walipendeza kwa hakika. Tunakushukuru Kauga Kanzu. Tunawashukuru Camel Oil, hawa nao ni wadau wetu wa muda mrefu, tangu mashindano haya yanaanza tuko nao. Camel na Lake Oil tuko nao muda mrefu sana, na wao tunawashukuru. Watercom tunawashukuru sana, na Oilcom tunawashukuru sana katika kufanikisha haya mashindano. Lakini shule ya Al-Hijra kwa kutupatia magari tunawashukuru sana, na shule ya Ilala tunawashukuru sana kwa kutupatia magari ya kuweza kuwasafirisha wahudhuriaji kwa eneo letu la Yombo Vituka na kwingineko. Tunawashukuru sana wote hawa kwa sababu wamefanikisha zoezi hili, lakini tutakuwa chovu na watovu wa nidhamu kama hatutawashukuru JNICC ambao wametupa ule ukumbi wa kimataifa, ukumbi ambao ni smart katika nchi yetu ya Tanzania, VIP. Ule ni ukumbi ambao ni bora katika kumbi zote zilizopo Tanzania, ikiungana na ule ambao uko Arusha. Huu ni ukumbi wa kimataifa, ukumbi ambao wanafanyia wabunge, mawaziri na marais wa nchi tofauti tofauti kutoka katika pande zote za dunia. Kwa hiyo tunawashukuru sana mkurugenzi wa JNICC kwa jambo hili ambalo wametufanyia kwa kutupa huo ukumbi. Nimeliacha jambo moja la kamati ya Ashabul Kahfi. Kamati kuu nawashukuru sana ambao walikuwa wakishirikiana na kamati zote katika kuandaa hili jambo. Kwa hiyo kamati kuu naishukuru, lakini kipekee ni washukuru wajumbe na wenye viti na makatibu wa kamati zote. Tuna takriban kamati 8. Wote hawa tunawashukuru, mmepambana vya kutosha, mmeacha usingizi wenu. Kwa kweli sijui ni wasemeje yani, kwa namna ambavyo mmepambania hili jambo mpaka tunaenda tarehe 8 mwezi wa 3 2025 linaenda kufanyika hili jambo. Mmefanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri wanakamati, na inshallah msife moyo, kwa sababu leo tutagawa bahasha, mtafurahia, lakini kesho tutaenda kupata yale mambo yenu ambayo huwa mnayapenda kila baada ya kumaliza na kuvunja kamati. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kipekee volunteers niliwataja mwanzo, lakini nitakuwa yani sijawatendea haki bila kuwataja mara kwa mara. Mmefanya kazi kubwa sana. Al-Khibra, Fityatul Khair, wote hawa ni volunteers ambao wamekuja kutushiriki, kutupa mkono na watu binafsi. Kuna Warda, kuna Afshaina na hawa wengine ambao wametokea Al-Khibra Foundation, wametokea Fityatul Khair Foundation na wengine wametokea Annama Society.
Taasisi zilikuwa ni nyingi. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa dhati kabisa volunteers ambao mmekuja kushiriki nasi katika hili jambo, na sisi tutawaunga mkono kwa kuwapa bahasha na tutawapa vyeti, lakini pia tutakuwa nanyi katika mjumuiko wa kesho. Vyombo vya habari tutawapa leo certificate zenu kwa jambo kubwa sana mnalolifanya. Hakika nyinyi ni watu wa kipekee katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini katika dini yetu hii ya Uislamu. Nyie ndiyo mabalozi wetu wakubwa, nyie ndio mnafanya tujulikane. Jamani, tunaombeni kila la kheri. Yaani kila mwandishi wa habari, mkurugenzi wa TV, tunamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie malengo aliyokuwa nayo. Kama yuko online TV bado ana plani ya kuwa kwenye TV, basi Mwenyezi Mungu akayatimize hayo malengo. Kama bado kuna kamera mnatumia za 4K, mtu anataka kuenda kwenye sijui kamera gani huko, mnajua wenyewe, basi Mwenyezi Mungu afungue milango mpate makamera makubwa makubwa. Tuwe tunaona kuna drone zile hapa mmerusha hapa zinatembea ndani humu. Lakini pia na nyie mmiliki vituo vikubwa vya television, kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Sina namna ya kuweza kuwasemea isipokuwa ni kuwaombea dua, kila mmoja mahitaji yake na mipango yake na zile ndoto zake ziende kutimia. Akisi Online TV kipekee kabisa ni online ya Ashabul Kahf, nayo tunaiombea Mwenyezi Mungu aishike mkono ifike mbali, iwe kama TV tulizokuwa nazo hapa. MC atazitaja, tuna Wasafi, tuna Qiblateni, kuna TV Imani, kuna Mahasin, kuna Oba, zipo nyingi kwa kweli, nadhani atataja MC. Wote hawa tunawashukuru, mnafanya kazi kubwa sana sana sana. Kipekee nikimalizia sasa shukurani zangu za dhati hizi, ili tumkaribishe mgeni rasmi aseme chochote na kugawa zawadi na certificate, shangazi yangu Bi Mwamini binti Shaabani ambaye kamwakilisha mzee wetu Alhaji Abbas Ali. Tunawashukuru sana, nyinyi ni wazazi wetu, ndio mmetulea mpaka tunafikia kusimama mbele za watu. Tunakaa jirani na mjumbe kamati kuu taifa, sio kitu kidogo. Huyu ni mtu mkubwa Sheikh Abubakar, si kupata nafasi ya kukaa jirani yako tunasema alhamdulillah. Lakini sababu kubwa ni wazee wetu walivyotulea, mama zetu Bi Mwamini, lakini pia baba yetu Alhaji Abbas Tararuka, lakini pia familia yangu ya Mbese. Ukiona wanasema mwanaume ana mafanikio, nyuma yake kuna nani? Mr. Tana Play. Mr. Dani, tuambie, ukiona kuna mafanikio kwa mwanaume nyuma yake kuna nani? Kuna mama yupo, si ndio? Kwa hiyo hawa kina mama wote waliopo hapa wanamwakilisha Mama Samia Suluhu, lakini Ashabul Kahfi inawakilishwa na Shakila Rajab Mrs. Mbese. Namuombea kila la kheri sana. Huyu ni Shemsewa, karibu mbele. Sheikh Sampe kiti, huyu ni mtu mkubwa, katibu BAKWATA kata ya Yombo Vituka, mtu mkubwa sana. Kwa hiyo Mrs. Mbese, popote pale ulipo, ninatambua jukumu lako, natambua uwepo wako, natambua thamani yako, utendaji wako, umekuwa mpambanaji kwa kweli. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, umri mrefu, akupe mwisho mwema, akupe afya zilizokuwa nyingi tele kabisa. Kipekee kabisa nimshukuru katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Msewa Ali Majaliwa. Huyu ni mpambanaji, decoration yote hii imefanywa naye akishirikiana na designer wetu Mr. Selenga, Mr. Selenga ambaye yuko Arusha. Huyu ndio anafanya mambo yote akishirikiana na katibu wetu, na yeye Selenga tuna certificate yake hapa. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sasa, baada ya kutoa shukurani zote hizo za dhati, MC mimi nimemaliza, na kama itakupendeza utataja vyombo vya habari ili tumkaribishe mgeni rasmi naye sasa aweze kusema chochote na agawe certificate na bahasha zilizokuwa hapa kwa volunteers wote na watu wa media. Shukrani sana, barakallahu fik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii uweze kuongea na hadhira na vyombo vya habari na wananchi wote wa Tanzania wanayekusikiliza. Karibu sana.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nilikuwa nimeomba ruksa hapa Sheikh Haruna nisimame, ila amesema kutokana na mazingira ya somo basi niendelee tu kuzungumza kama alivyozungumza yeye kwa kuendelea kukaa hapa hapa. Awali ya yote, shukrani za kipekee kabisa kama nilivyozitanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia pumzi, afya, uhai, uzima na maarifa ambayo sisi waja wake anatufanya tunaweza kufanya vitu vingi sana katika hii dunia, ikiwa kama katika kuzisherehesha neema zake Mwenyezi Mungu zile ambazo ametujalia. Mwenyezi Mungu ambaye ametueleza katika kitabu chake takatifu na kutuasa kuisoma Qur'ani, kuisoma kwa matini yake, kuisoma kwa kuielewa, kwa kuihifadhi na kwa kuifanyia kazi. Na ametuambia kabisa hiyo Qur'ani ambayo ametuletea sisi duniani ni dira kwetu sisi katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo anayotufanyia sisi waja wake kupitia Qur'ani hii na miongozo yote ambayo imetolewa katika Qur'ani. Tunafundishwa, tunaelezwa, lakini msingi wake mkubwa zaidi ni kuyafuata, na hamna namna bora ya kuyafuata hayo maelekezo zaidi ya kuiendea Qur'ani yenyewe na kuiwekea mikakati ya mara kwa mara na kuwakumbusha watu kwamba hii Qur'ani ambayo tumeletewa sisi ikiwa kama mwongozo kwetu, basi tuwe na mkakati wa kuiendea na kuisoma na kuifuata. Baada ya kuyasema hayo, Sheikh Haruna, umenialika mdogo wako katika tukio hili, na wakati juzi tunaongea ulikuwa tunasema tutakuwa na hafla fupi, hafla ndogo tu. Tumewaalika watu wengine, na mimi natamani ndugu yangu nawe uwepo, uje tuwe pamoja. Nikushukuru kwanza kwa mwaliko ule, lakini mwaliko ule haukubainisha bayana, na mimi sikujiandaa kuja kimgeni rasmi kiukweli. Na nilimchokoza shekhe pale wakati ananipokea, anasema shekhe ananiambia tulikuwa tunakusubiria wewe ili tuanze shughuli. Nikamwambia hapana, mimi ndo nawasubiria nyinyi kwa sababu nasubiri wageni wafike ili na mimi niingie. Akanambia bwana twende, na tukafika. Nafika hapo na shekhe ananiambia unanipa kiti cha katikati mbele ya mashehe wakubwa. Huwa mara nyingi nasema ukishakutana na watu waliokuzidi umri, waliokuzidi maarifa, waliokuzidi elimu, unatakiwa uchunge sana ulimi wako katika utakachokizungumza, sababu unaweza ukazungumza ukakosea, alafu kwa kuwa wewe ndo mgeni rasmi, sasa wao watashindwa jinsi ya kukukosoa. Hawezi kusema mgeni rasmi, hapana. Kwa hiyo Sheikh Haruna na wakubwa zangu wengine, kwa ridhaa yenu naomba nitambue uwepo wenu. Sheikh Rajab, katibu wetu wa Ashabul Kahf, Sheikh Msewa na Sheikh Ismail na Sheikh Haruna mwenyewe. Naomba kwanza nitambue uwepo wenu, lakini pia kwa jinsi tulivyokaa hivi na kwa kuwa ndo mmeniteua mimi kuwa mgeni rasmi, sasa nitaomba muendelee kuwa mabodyguard hivi hivi mpaka namaliza kuzungumza maneno nitakayosema niyazungumze na mpaka tunamaliza tukio letu, kwa sababu nyinyi kwa uhakika kabisa mmenizidi umri na mmenizidi elimu, na nina uhakika kabisa mmenizidi maarifa mengi sana ndani ya dini ya Kiislamu.
Mimi nitazungumza, lakini nikiwa nazungumza mjue kabisa anayezungumza ni mwanafunzi wetu. Kwa hiyo kwanza kabisa kwenu nyinyi niwapongeze Ashabul Kahfi. Ni kweli kabisa mashindano haya ya Qur'an yamekuwa yakifanyika kwa miaka na miaka. Tumeanza kidogo kidogo maeneo tofauti tofauti, tukaja uwanjani kwa miaka mingi, lakini kuanzia mwaka jana na mwaka huu Mwenyezi Mungu ameshusha rehema yake, tumezidi kuexpand zaidi. Katika encyclopedia ya maisha ya kawaida, mtu ambaye anaanza mahali fulani kwa kikundi kidogo cha watu, kwanza anaanza kwa nia yake, akawashirikisha na wengine, akatoka kwa wengine akaenda kupata kikundi cha watu, akatoka kwenye kikundi cha watu akaenda kuipata jamii nzima, lakini akatoka kwenye jamii akaenda kwenye wilaya, na sasa nimefika kwenye mkoa. Kwa tafsiri ya kawaida ya encyclopedia ya maisha, huo ni ukuaji na huo ni ushahidi kabisa kwamba hili tukio au hizi harakati zimekuwa kutoka kuzaliwa mpaka kuendelea kuwa na sustainability. Ukuaji huu, kaka yangu Haruna, una mambo mengi. Jambo la kwanza ni faraja kwa ile ndoto ya kuona kabisa kwamba mkoa wa Dar es Salaam Qur'ani inasomwa, Qur'ani inashereheshwa na Qur'ani inahifadhishwa kwa wanafunzi, hususan hawa wanafunzi wadogo au watoto wadogo ambao wao ndio taifa la leo na kesho, inafikiwa. Huo ni ushahidi wa kwanza au ni perspective ya kwanza. Lakini perspective ya pili ni dhima au mtihani kwetu sisi, kwa maana kwamba katika ile encyclopedia ya maisha na hata Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu, kila kitu kimeumbwa kina mwisho wake. Lakini wachumi wanavyozungumzia katika operation wise kwamba ili kitu kisifikie mwisho wake, kisifikie mwisho au kisife, kwa maana ya vitu vingine vya kidunia ukiachana na uhai wa maisha, vingine vyote ili kisife kinatakiwa kikifika sehemu ambapo kiko kwenye peak au kiko katika maximum, kifanyiwe renovation au innovation ili kizaliwe upya, kiendelee kutamalaki zaidi. Kwa hiyo licha ya faraja tunayopata kwa kuendelea kuona Qur'ani inasomwa Dar es Salaam na inastawi vizuri kupitia taasisi hii ya Ashabul Kahfi, lakini pia vile vile tuna dhima ya kufanya sustainability, kwa sababu katika kipindi ambacho tunaenda kufika katika peak ndio kipindi ambacho mitihani mingi sana inakuja. Yatakuja mafanikio, lakini Mwenyezi Mungu hataacha kutupa mitihani kutokana na mafanikio hayo. Yatakuja mafanikio, lakini discouragement zitakuwepo pia vile vile. Yatakuja mafanikio, lakini bado watu ambao watakaoangalia kwa jicho lingine tofauti na sisi au kwa mtazamo mwingine tofauti watakuwepo. Kwa hili tustawi, lazima tulitambue hilo na tulitengenezee mkakati wa kunyenyuka kutokea hapo. Kwa hiyo ninyi wote pamoja na mimi ambao tunaamini kabisa sisi ni kwa namna moja ama nyingine tunahusika na wanachama wa Ashabul Kahfi, basi tupate faraja kuona kwamba Qur'ani inaendelea kukua zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia vile vile tujue kwamba tuna jambo ambalo tunatakiwa tulifanye. Na jambo pia naomba nichomekee hapo hapo katika sustainability. Niliwahi kuongea na Sheikh Msewa na bado nadhani hatujaiacha harakati yetu, tunaendelea nayo. Na Sheikh Haruna Uzuri umetoa ushahidi mzuri sana katika maelezo yako, ulikuwa unasema kuhusiana na jinsi madrasa zilivyoshiriki, na kwa kheri ya Mwenyezi Mungu tumepata madrasa karibu katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, wilaya 5. Hiyo ni achievement nzuri na tunakupongeza katika juhudi za kuendeleza mahusiano. Lakini wakati tunazungumza na mimi nikapata mawazo ya haraka haraka. Mama yangu ni mdau mzuri pia wa Ashabul Kahfi, anahudhuriaga sana, isipokuwa mwaka jana mwaka huu kidogo amepata udhuru kidogo, hayuko mbali na mji, lakini yale mashindano yote ambayo tulikuwa tukifanya uwanjani Alikuwa wanafika sana na mke wa Mheshimiwa Jafo, Mama Suma, Mama Ismail. Ni wanachama wazuri sana au wadau wazuri sana wa hizi harakati. Waliwaza kuna kipindi kufungua taasisi ambayo ingeendeleza malezi hususan katika watoto kwa madrasa, kuwasapoti, kutoa juzuu, misahafu, kuzihudumia madrasa kwa wao jinsi walivyowaza katika mawazo yao. Na mimi wakati tunazungumza kuhusu madrasa nikasema nitawarudia wale mama zangu niwaulize lile wazo lao lilifikia wapi. Lakini kama litaendelea kuishi basi nitawaomba na nitaiomba Ashabul Kahfi ikiwezekana isainiwe hata MOU au Memorandum of Understanding kati ya Ashabul Kahfi na wao, ili yale malezi ambayo wao walikuwa wanawaza kuyafanya wafanye kwa kupitia Ashabul Kahfi. Faida yake itakuwa moja, kwamba wakati wa mashindano au wakati wa kipindi tunaadhimisha, tunasherehesha ile usomaji wa Qur'an kwa kila mwaka, yani Ashabul Kahfi itakuwa ni custody wa madrasa zote za Dar es Salaam, kwa sababu itakuwa moja imezilea, pili imezitambua kwa muda mrefu, lakini haijazilea peke yake, imepata mdau ambao wanashirikiana na michango yake katika kuzilea hizo madrasa. Inaweza likawa jambo gumu katika kuanza, lakini walau kwa bajeti hata 100,000 kwa mwezi ukazisaidia madrasa mbili au tatu kwa shilingi 30,000 30,000 au 20,000 20,000, na mimi nina uhakika hiyo 100,000 kwa mwezi wao haitawashinda, inaweza ikawa ndani ya uwezo wao, na sisi watoto wao tupo, tutawachangia. Lakini kwa bajeti ya shilingi 100,000, Sheikh Msewe, kile ambacho tulikochokuwa tunakiwaza huenda kikapata sehemu ya kuanzia. Tukiziwasilisha Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi watajua katika madrasa zao mashekhe wapo, akina Ismail katibu yupo na watu wengine wapo, akina Sheikh Rajab hapa, watasema critical area ni sehemu gani, sehemu gani ambapo kuna uhitaji kabisa wa vitabu, sehemu gani wanafunzi wanahitaji kanzu, sehemu gani wanafunzi wanahitaji hijabu watoto wa kike, ili kuwafanya yale mazingira yao ya kusoma katika madrasa isiwe mazingira kama amekuwa isolated au stigmatized kwa namna moja ama nyingine, au ametengwa. Kwa hiyo kupitia Ashabul Kahfi na ile foundation, maana yake itakuwa ni njia sasa ya kuanza kuifanya Ashabul Kahfi ikazimonetize madrasa, sio tu kuziita wakati wa kusherehesha au wakati wa mashindano peke yake, lakini itakuwa nazo inazilea kwa muda mrefu mpaka kufika katika mashindano. Kwa hiyo mashindano yatakuja kuwa ni kama climax point, kwa maana ya sehemu ya mwisho ya kufikia ile azma ya kuhifadhisha Qur'ani, lakini shughuli kubwa ya kuilea na kuhifadhi Qur'ani ishafanyika tangu mwanzoni. Hilo ndo wazo langu ambalo Sheikh nimeleta kwako kupitia hadhara hii, na kuomba pia ulipokee. Na Sheikh Msewe yupo hapa, tulishalijadili muda mrefu sana, inawezekana tukapata namna ya kulianza kupitia shura yako ya walimu wa madrasa pia vile vile tukatengeneza huo muunganiko ili tukaendelea nalo mbele. Lakini tukirudi tena katika baraza hii sasa kuhusiana na jambo zima la mashindano yetu ya Qur'an, kama nilivyosema, nimekupongeza Sheikh Haruna na Ashabul Kahfi kwa ujumla, na mimi nipite njia ile ile kuwapongeza wote kwa ujumla, wale ambao wote wametusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa kipekee kabisa, kwanza salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kila mara huwa tunasema kwamba ndiye mshikadira wa nchi yetu, ndiye anatuongoza katika kuhakikisha Tanzania hii inabaki kuwa na amani, Tanzania hii inabaki kuwa na ustahamilivu, tunastahamiliana lakini tunavumiliana licha ya mambo mbalimbali ambayo jamii yetu inazipitia, lakini bado tunaendelea kujivunia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani chini ya usimamizi wake. Na kwa baraza lake la mawaziri na viongozi wote wa serikali anaoongoza yeye, tunawashukuru pia kwa wingi wao. Lakini pia kipekee salamu zifike kwa Sheikh Suleiman Jafo daktari, ambaye yeye amekuwa nasi Ashabul Kahfi kama ametufanya kuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku. Anatulea na anatuhifadhi, lakini pia vile vile anatuvumilia. Amekuwa kama mlezi, kwa maana ya mlezi kabisa, na ule ulezi anaofanya kweli kwetu sisi. Kwa tunamshukuru na yeye, tunamuomba asituchoke, aendelee kutulea, aendelee kututunza na aendelee kutupa maarifa na dira ya jinsi gani ya kuendesha hii taasisi yetu akiwa yeye kama mlezi wetu. Lakini pia kwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi sikuwepo siku ile, lakini nilikuwa nalifuatilia tukio hatua kwa hatua kutokea maandalizi yake mpaka siku yenyewe ya tukio. Na shekhe wa mkoa alizungumza vizuri, alikupa moyo. Na moyo ule, kwa kuwa yeye ndiye msimamizi wa matendo yote ya Kiislamu kwa mkoa wa Dar es Salaam, tunaamini kabisa kwamba yametoka ndani ya nafsi yake na yana udhati wake wa kulisaidia hili jambo. Kwa kwanza tunamshukuru, lakini pia vile vile tunamuomba na yeye asituache, aendelee kutulea. Hili jambo lina taswira ya kimkoa wa Dar es Salaam, atusaidie ili lifike shauku ile ya kuifanya Dar es Salaam itamalaki kwa visomo vya Qur'an. Salamu zingine zifike kwa wadau wote ambao uliwataja, pamoja na shule ya Al-Hijra ambao wao walitupa magari kwa kufanikisha usafiri katika tukio letu, na wengine wote CRDB, na wengine wote walioshiriki. Lakini kwa umuhimu wake, vyombo vya habari hususan online TV zote ambazo mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao wametumia online TV kufuatilia lile tukio, mmefanya kazi kubwa sana, na mnaweza msiione kazi mnayoifanya nyinyi mkadhani kama ni shughuli tu ya kila siku, lakini kwa namna moja ama nyingine mmekuwa katika business chain ya kuhakikisha mawaidha yanafika. Mpo katika shughuli ya kuhakikisha kabisa kwamba ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unafika kwa waja wake. Wale ambao walishindwa kuhudhuria physically, online tulikuwepo na tulipata ujumbe, tuliona na tulikuwa kama miongoni mwa watu ambao walikuwa sehemu ya tukio, na hata tukihadithiwa mengine ni machache sana, lakini mengi tuliyaona. Kwa hiyo tunawashukuru sana vyombo vya habari wote kwa umoja wenu, na kwa kuwa leo ni sehemu pia ya kutoa certificates kwenu au shukrani kwenu, basi niwaombe mtumie shukrani hizi au certificate hizi ikawe kama milestone ya kuwajenga zaidi. Kama mlikuwa mnadhani mnafanya kazi Yombo peke yake, basi mfute hilo jambo na mjione kabisa kwamba nyinyi ni wa Kitanzania kwa ujumla. Kwa sababu wakati mashindano yanaendelea mimi nilikuwa niko Dodoma, lakini niliona matangazo kutokea Dodoma. Kwa hiyo online TV zote mjue kabisa kwamba Dodoma mlifika na mlionekana. Mtumie certificate hizi kama milestone kwenu kuwafanya muongeze kasi ya utendaji wenu, muongeze kasi ya maarifa yenu na muongeze kasi ya expansion ya hizo media zenu ili ziweze kuwa kubwa zaidi. Kama alivyosema Sheikh Haruna, kama adhma ni kwenda mbali zaidi na kufika katika kuwa TV kabisa, physical TV au iwe stream, isiwe tu online stream lakini iwe ni mainstream media, basi tufikirie hivyo na tuwaze hivyo na tuanze kuanzia kupata certificate hizi. Kama ulikuwa una ofisi ya kwenye begi na online TV, na ndio uhalisia Sheikh Haruna, wengine huwa tunaanza katika mazingira magumu sana. Najua mazingira ya kuanza, unaweza kawa mtu anaanza na kamera tu na begi lake. Basi katika kile chumba au katika sebule unapokaa pale pale, nunua kiti na meza, weka na kompyuta yako, sema hapa ndo ofisini kwangu na kazi zangu nitakuwa nafanyia hapa, naanzia hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu ataiona dhamira yako na utakuwa zaidi, kwa sababu baada ya muda wa kufanya kazi nyumbani katika kiti chako, kwa dua na juhudi utajikuta unatoka unaenda kutafuta frame mahali. Kwa dua na juhudi utajikuta unatoka unaenda kutafuta, unapanga nyumba nzima, unaanza kufanya kazi zako. Kwa dua na juhudi utakuta unaanza kuajiri watu, unaanza kutoa, unaanza kuajiri wafanyakazi wengi, na mwisho wa siku kama ulikuwa unatoka wewe kwenda kutafuta habari, sasa wewe unakuwa unatoka katika kutafuta habari unakuwa editor na habari unaajiri watu wengine. Na haya ndio maendeleo. Hakuna lugha nyingine ya maendeleo zaidi ya kuhakikisha kile unachokifanya Kinakuwa. Kile unachokifanya kinaanza na ndoto, kinaanza na mawazo, kinaanza na kidogo kidogo, lakini baadaye kinakuwa, kinaenda kusaidia watu wengine wengi. Sheikh Haruna, mimi mwanasiasa, na kadri ilivyo kwa mwanasiasa ni kwamba kadri anavyozidi kuongea na anavyozidi kusikilizwa na utamu wa kuzungumza unazidi kuongezeka. Nisiwe mwendelezaji sana wa haya maongezi, niseme tu kwamba tunawashukuru nyote nyote kwa niaba ya Sheikh Haruna na kwa niaba ya Sheikh Suleiman Jafo. Tuwashukuru wote ambao mlishiriki kwa namna moja ama nyingine katika kushirikiana na Ashabul Kahfi kuwezesha utekelezaji au uwezeshaji wa shughuli ya mashindano ya Qur'ani kwa mkoa wa Dar es Salaam siku ya tarehe 8 Machi 2025 ndani ya ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Tunawashukuru kwa kuwa mmekuwa sehemu kubwa sana ya msaada wa kusaidia hili jambo, na tunashukuru mmekuwa sehemu ya kufanya ndoto za Sheikh Haruna na ndoto za watu wengine na ndoto za wanakamati wote kufanya mashindano hayo yakaonekana katika ukubwa wake na akabeba taswira ya kimkoa wa Dar es Salaam. Mashindano yalimfanya mpaka Sheikh Haruna alitoa machozi ya furaha kuona kwamba jambo hili linaendelea kutimilika. Inawezekana yale machozi kweli kama alivyosema Sheikh wa mkoa yalikuwa yanatoka kwa maumivu, lakini kwetu sisi tunaokuangalia tunasema Mwenyezi Mungu ametimiliza ile adhma uliyokuwa nayo ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu akujalie Sheikh Haruna na wengine wote, akina Sheikh Ismail katibu na Sheikh Rajab hapa na Sheikh Msewa pia vile vile, ukiwa kama mlezi wa kituo hiki katika kata ya Yombo Vituka, awajalie umri mrefu wenye manufaa zaidi katika kutusaidia sisi wanajamii, hususan katika kukikuza kizazi cha Kitanzania kiwe katika malezi ambayo tunatarajia reasonable person anaweza akawa nayo kutoka katika jamii yake. Tunawaomba muendelee kuwalea watoto hawa wazidi kupita katika isnad na njia ambayo Mwenyezi Mungu ameitaka. Mwenyezi Mungu awajalie subira zaidi na uvumilivu wa kidunia, lakini subira yenye malipo makubwa zaidi katika pepo zake Mwenyezi Mungu, na awajalie kwa shani yake muwe miongoni mwa waja ambao Mwenyezi Mungu atawahifadhi katika pepo yake kubwa ya Firdaus.
Amin ya Rabbi. Amin.
Kutokana na hili ambalo mnalolifanya na malezi haya ambayo mnayoyafanya. Baada ya kusema hayo, niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini Sheikh Haruna, nipo tayari kwa ajili ya ratiba nyingine kadri utakavyoielekeza.